Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu kwenye taarifa ya habari tukujuze yale yalojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa, na habari za biashara zitasomwa na Godwin Mawanja. Karibu hadi tamati. Na miongoni tulionayo leo hii ni pamoja na
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Watanzania washiriki zoezi la uchaguzi wa serikali za mtaa huku wakihimizwa kudumisha amani wakisubiri matokeo. Serikali yaahidi kuendelea kuchukua hatua kuboresha mifumo ya kikodi nchini. Na katika habari za kimataifa, Wanamibia wamchagua rais wao katika uchaguzi wa leo.
Watanzania leo wameshiriki zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa kuchagua viongozi wa ngazi ya mtaa watakaoongoza kwa kipindi cha miaka 5. Taarifa zaidi inasomwa na Nezia Masinde.
Miongoni mwa waliopiga kura ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amepiga kura kuchagua viongozi wa ngazi ya mtaa akiwa Chamwino mkoani Dodoma na kusisitiza suala la wananchi kudumisha amani wakati wote wa uchaguzi hadi kutangazwa matokeo.
Kura hizi ni mtindo wetu wa demokrasia, utamaduni wetu wa kisiasa. Waende wakaufanye kwa salama na amani, wasivunje amani yetu, wakapige kura kwa maelewano, na masanduku yanavyosema ndio hivyo matokeo yatoke. Kwa hiyo nadhani ni matumaini yangu kwamba siku hii tutaimaliza kwa salama, na mpaka sasa hivi mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba leo Watanzania watachagua uongozi wao katika ngazi za maeneo yao kwa salama, kwa vizuri, na watachagua watu wenye uwezo wa kuwafanyia kazi zao.
Kwa upande wake, makamu wa rais akiwa mkoani Kigoma ameshiriki zoezi la uchaguzi huku akihimiza ushirikiano wa wananchi kwa viongozi watakaowachagua.
Viongozi wetu wa dini, mmekuwa mkifundisha kwenye nyumba zetu za ibada, kuwahimiza Watanzania kutimiza wajibu wao kwa Mungu na kwa taifa. Na kuja kwenu hapa na nyinyi kushiriki kuwachagua viongozi wa kijiji chetu, hongereni sana, naomba tuwapigie makofi. Huu ni mfano mzuri kabisa, mfano mzuri sana, sio tu kuhubiri kwa maneno, lakini pia kwa matendo na kuonyesha kwamba kazi tunayoifanya ni kazi ya msingi sana.
Wakati huo huo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa naye ameshiriki zoezi la uchaguzi wa viongozi wa mtaa, vijiji na vitongoji katika kituo cha shule ya msingi Nandagala wilayani Ruangwa mkoani Lindi, ambapo akizungumza baada ya kupiga kura amewapongeza wakazi wa eneo hilo kujitokeza kwa wingi kuchagua viongozi katika uchaguzi huo.
Tumeona kundi kubwa la Wananandagala, na hii ni alama inayoashiria vijiji vyote na maeneo yote yenye vituo vya kupiga kura, wananchi wamejitokeza kwa wingi. Tayari na mimi nimepata nafasi, mimi na familia yangu, kumchagua kiongozi ambaye tunaamini atatuletea maendeleo kwenye kijiji chetu, na hivi tumeshamaliza. Tunashukuru Mungu kwamba hakuna malalamiko. Tumeona watu wamekaa vizuri kwenye mistari mmoja mmoja, wasimamizi wamefanya kazi yao. Eneo hili ulinzi umeimarika kuashiria kwamba hakuna mtu yote anatakiwa kubaki hapa baada ya kupiga kura. Na kwa hiyo mimi na familia yangu baada ya kupiga kura tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefikia hatua hii ya kufikia kuanza kila mmoja kupata nafasi ya kuchagua kiongozi ambaye atatufaa kwenye kijiji chetu. Na sasa tunalazimika kwa mujibu wa sheria na taratibu tuondoke eneo hili libaki wazi, ili kila mmoja aje kwa wakati wake apige kura na aweze kuondoka.
Naye naibu waziri mkuu wa Wizara ya Nishati Dr. Doto Biteko ametimiza haki yake ya kikatiba katika kata ya Bulangwa wilayani Bukombe Geita, kisha akawashukuru wananchi kwa kujitokeza kwa wingi kupiga kura.
Ninachoweza kuambia tu Watanzania, uchaguzi huu tuufanye kwa amani, kwa utulivu. Yule aliyeshinda atangazwe, yule ambaye hakushinda asitangazwe. Iwe haki bin haki na kusitokee manunguniko mahali popote. Na mimi nimeona mwitikio wa wananchi umekuwa mkubwa sana. Kwa kawaida asubuhi kama hii kukuta watu wengi namna hii ni mara chache. Uchaguzi wa mwaka huu umekuwa wa tofauti. Utaona wenyewe kuwa barabarani watu naona wanakuja. Na nataka niwaombe watu wote waliojiandikisha wasiache kuja kutumia haki yao ya kikatiba kuchagua kiongozi wanayemtaka ili tuweze kusukuma mbele maendeleo yetu.
Kampeni za uchaguzi wa serikali za mtaa zilizinduliwa Novemba 20, 2024 na kuhitimishwa Novemba 26, 2024 baada ya wagombea kujinadi na kuomba kura kwa wananchi.
Waziri wa Katiba na Sheria ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kilosa, Profesa Palamagamba Kabudi amesema demokrasia ya Tanzania imekuwa katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa kutokana na mabadiliko ya sheria za uchaguzi zilizopitishwa mwaka huu, ambapo kwa mara ya kwanza katika uchaguzi hakuna mgombea anayepita bila kupigiwa kura. Mwandishi wetu Shukuru Materu ameandaa taarifa zaidi.
Waziri wa Katiba na Sheria amesema hayo mara baada ya kupiga kura, ambapo ametoa rai kwa wananchi kuendelea kujitokeza kwa wingi kutimiza haki ya kupiga kura.
Watanzania wengi kumbuke kwamba uchaguzi wa kwanza nchini Tanzania ulifanyika mwaka 1958 na uchaguzi huo ulifanyika wakati nchi yetu ikiwa bado iko chini ya utawala wa ukoloni na udhamini wa Umoja wa Mataifa. Na hata wakati huo TANU ilipata viti vingi bila wagombea wake walipita bila kupingwa na hapakuwa na kura kwa majimbo hayo. Na imekuwa hivyo mpaka mwaka 2019, 2020. Lakini mabadiliko ya sheria yaliyofanywa na bunge sasa, hata pale ambapo pametokea mgombea mmoja tu, wananchi wanapewa nafasi ya kupiga kura ya ndio au hapana.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima pamoja na mratibu wa uchaguzi mkoa wa Morogoro wamesema wanahakikisha changamoto zote zilizojitokeza zinapatiwa ufumbuzi ili wananchi wapate haki yao ya msingi ya kupiga kura.
Taarifa za changamoto kidogo Kilosa na Ifakara na Mvomero, lakini nataka niwahakikishie wapiga kura wote kwamba hata dakika hii tulikuwa nazungumza na msimamizi wa masuala ya kura, msimamizi wa uchaguzi na wadau wengine huko kote kwamba changamoto hizo zishughulikiwe haraka iwezekanavyo.
Unashirikisha vyama 17 ambavyo vimetoa wagombea katika nafasi mbalimbali, na wagombea walioteuliwa katika mkoa ni karibu 19,000. Kwa hiyo tunategemea mpaka saa 10 muda utakapokuwa unakamilika, ambao ndio muda ambao uko kikanuni, wananchi hao 1,806,190 wataweza kushiriki katika siku hii ya uchaguzi.
Changamoto kubwa ni kwamba majina ya watu mengi yamefutika, kwa hiyo majina yote wengi hayaonekani. Ukiingia kwenye kitabu kile wanatusumbua kuyapata kwa wakati. Lakini pia mimi nadhani wafanye juhudi pia, kama ingewezekana, kwa wazo ambalo ni linaweza likajitokeza kwamba kama ingewezekana, nadhani labda wangetafuta kwa public ya watu, kwa sababu ni wengi, ingewezekana wangeongeza maboksi labda ya kupigia kura, kwa sababu watu wameitika kwa kishindo. Kama mnavyoona kwamba watu wameitika kwa kishindo, wanaendelea kupiga kura kwa zaidi. Lakini pia changamoto ni kwamba foleni imekuwa ni kubwa, watu kupata nafasi ya kupiga kura ni shida zaidi.
Asante sana Shukuru kwa taarifa hiyo. Viongozi mbalimbali duniani wameendelea kutoa salamu za rambirambi akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kufuatia kifo cha mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika Dr. Faustine Ndugulile amefariki dunia alipokuwa akitibiwa nchini India. Taarifa zaidi na Nezia Masinde.
Wengine waliotuma salamu ni mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Ghebreyesus akisema ameshtushwa na kuhuzunishwa na kifo hicho, huku spika wa bunge Dr. Tulia Ackson akisema mipango ya kurejesha mwili wa Ndugulile nyumbani inaendelea. Kabla ya kifo chake, Ndugulile alihudumu kama mbunge wa Kigamboni katika jiji la kibiashara la Dar es Salaam. Pia alikuwa waziri msaidizi wa afya kati ya mwaka 2017 na 2020 na waziri wa habari na mawasiliano hadi mwaka wa 2021. Alichaguliwa kuwa mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika Agosti mwaka huu na alitarajiwa kuanza majukumu yake Februari mwakani akimrithi Dr. Matshidiso Moeti aliyehudumu katika wadhifa huo kwa mihula miwili. Katika hotuba yake ya kukubali wadhifa huo, Ndugulile alieleza dhamira yake thabiti ya kuendeleza sekta ya afya na ustawi wa watu barani Afrika.
Asante sana Nezia Masinde kwa taarifa hiyo. Kutokana na umuhimu wa tukio la upigaji kura lililofanyika katika maeneo mbalimbali nchini, kwa upande wa mkoa wa Mbeya, viongozi mbalimbali wa serikali na chama wameshiriki zoezi la upigaji kura na wametaka wananchi kuwa watulivu hasa wakati wa kusubiri matokeo. Taarifa ya Daniel Simalta kutoka Mbeya anafafanua zaidi.
Yakiwa yamepita masaa kadhaa tokea zoezi la uchaguzi limalizike, viongozi wa serikali na chama akiwepo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson pamoja na mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera, bila kumsahau mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Patrick Mwalunenge, wamewashukuru wananchi kwa kujitokeza kwa wingi kuchagua viongozi wao.
Kwa sababu viongozi hawa ambao tunawachagua sasa hivi ni wale ambao wako karibu zaidi na sisi wananchi, na ndio ambao tunawakimbilia kukitokea changamoto yoyote ama ni jambo la maendeleo, tunataka kutoa maoni, tunaanzia kwa wenye viti wa vitongoji, tunaanzia kwa wenye viti wa mitaa, tunaanzia kwa wenye viti wetu wa vijiji, na vivyo hivyo kwa wajumbe wetu. Kwa hiyo ni muhimu sana tukashiriki. Na mimi nimepata nafasi hapa ya kupiga kura kwa mwenyekiti ambaye ninamtaka, na pia nimepiga kura kwa wajumbe wawili ambao wanawakilisha wanawake, na pia nimepiga kura kwa wajumbe watatu ambao wale ni mchanganyiko. Kwa hiyo nimepata nafasi kwa kweli ya kushiriki zoezi hili, na sasa naamini uongozi tutakaoupata katika huu mtaa wetu wa Uzunguni A utakuwa ni uongozi ambao na mimi nimeshiriki kuchagua.
Mimi nichukue nafasi hii niwapongeze sana wana Mbeya kwa kujitokeza kwa wingi sana asubuhi kupiga kura na mapema wakaendelee na shughuli zao. Hii haijawahi kutokea kwa mkoa wa Mbeya. Maana yake ni kwamba hii imeonyesha wana Mbeya wana ukomavu mkubwa wa kisiasa sasa, tofauti na hapo nyuma. Na tunavyoona ni kwamba kwa kweli watu wamejitokeza kwa wingi, wamepiga kura zao, wameondoka na sasa hivi wapo wanaendelea na shughuli zao.
Kwa upande wake, msimamizi mkuu wa uchaguzi katika jiji la Mbeya, John John Nchimbi, ametoa takwimu ya idadi ya vituo vyote vilivyotumika katika uchaguzi huo.
Jambo kubwa linalofurahisha, matarajio yetu tulikuwa tufike walau 80% ambayo ni takribani watu 230,000 wangepiga kura, na hali inavyoonyesha mpaka hivi sasa ni nzuri, kwa sababu vituo karibu vyote vina foleni kubwa ya watu wakipiga kura na watu wamehamasika sana.
TVE Habari imezungukia katika vituo mbalimbali mkoani Mbeya na kujionea hali ilivyokuwa wakati wa kupiga kura.
Tunaendelea na zoezi la kupiga kura na zoezi linaendelea vizuri. Zoezi linaendelea vizuri. Na hapa nilipo nimepiga kura tayari, nimechagua kiongozi ninayemhitaji.
Zoezi ni zuri, linaendelea vizuri, hakuna foleni. Tunafika, tunakaa kidogo, tunapiga kura.
Nyuma yangu ni wananchi ambao wamefika katika kituo hichi kwa ajili ya kumchagua kiongozi bora atakayewasaidia katika shughuli mbalimbali, ikiwa ni katika maendeleo ya mitaa yao. Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Asante sana Daniel kwa taarifa hiyo. Watu wenye ulemavu wilayani Misungwi mkoani Mwanza wameiomba serikali kuendelea kuboresha miundombinu wakati wa zoezi la kampeni pamoja na upigaji kura unapowadia kwa watu wenye makundi maalum. Emmanuel Mesha ameandaa undani wa taarifa hiyo.
Wakizungumza mara baada ya kupiga kura, baadhi ya watu hao wenye ulemavu, huku wakielezea kuwepo kwa changamoto ya wao kufika katika maeneo zinapokuwa zikifanyika kampeni pamoja na changamoto ya kufika katika vituo vya kupigia kura.
Changamoto ni kwamba kwa wale ambao ni watu wenye ulemavu, kimsingi siamini kama tumepata kuwaona wale ambao wamehusika au wamepiga kampeni kwa ajili ya kuwachagua, ni wachache sana, japo binafsi nimebahatika, lakini kiufupi ni kwamba mahala kampeni zilikofanyika na mahali vituo vilipokuwa hapakuwa ni mazingira rafiki kwa watu wenye ulemavu kufika kusikiza kampeni. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kwa wale wanaohusika, wakati mwingine mahala panapofanyika kampeni pale ndio mahala ambapo vituo vya kupigia kura vinapokuwa vimewekwa.
Mimi kwanza ni mlemavu asiyeona na nimepata usaidizi mzuri kabisa, nimeweza kupiga kura yangu vizuri, nimeweza kupewa zile karatasi lakini pia na kudirectiwa wapi pa kuiweka vizuri kwa usiri mzuri. Kwa hiyo nafikiri zoezi linaenda vizuri kabisa. Kitu ambacho kikubwa pia nafikiri next year, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, nafikiri ya kuboresha tu pia karatasi za maandishi ya nukta nundu ziwepo, ili nini? Ili badala ya kusumbua mtu kuniandikia, basi niwe napapasa mimi mwenyewe naweza kufanya maamuzi directly bila kutegemea assistance kutoka kwa mtu mwingine.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi ambaye pia ni diwani wa kata ya Usagara, Machibya Erasto, ameiomba serikali kuendelea kuboresha pia mazingira kwa watu wenye ulemavu wa macho.
Nadhani kama mwakilishi tumepokea maoni ya wananchi hasa wenye mahitaji maalum. Tuombe tu wakati mwingine serikali waandae mazingira kwa ajili ya zile karatasi za kusense na pia mazingira wezeshi kwa walemavu kufika. Tunadhani serikali ichukue hiyo kama changamoto ili wakati mwingine kwa chaguzi zijazo Waone wana accommodate vipi changamoto hiyo ya watu wenye makundi maalum. Lakini kwa ndani ya kata yetu kwenye kijiji kimoja hapo pale cha Idetemya, uwakilishi kwa maana ya kuona hamasa ya watu wa makundi maalum kujitokeza, yupo kijana mmoja tu Hashim anagombea leo ujumbe wa serikali za mitaa. Na namwombea kwa Mungu inshallah amsaidie aweze kupita. Kimsingi tunaiona hamasa kubwa ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoani Mwanza, Michael Lushinge, akizungumzia changamoto ya watu wenye ulemavu kutoweza kufika katika kampeni, amesema chama hicho kilikuwa na utaratibu wa usafiri wa kuwafikisha watu hao katika kampeni kwa ajili ya kuwasikiliza wagombea, huku akielezea zoezi la uchaguzi kuendelea vizuri mkoani Mwanza.
Sisi viongozi wa chama upande kwenye chama chetu kwa kweli tulihimiza, na kuna viongozi ambao tuliwapa kabisa jukumu la kusimamia hilo kwamba lazima watu wenye ulemavu na hata kwenye halmashauri zingine. Jana nilikuwa Sengerema, nilisikia kabisa kuna gari kama 5 zimetengwa kwa ajili ya watu wenye uhitaji maalum kwa ajili ya kupelekwa kwenda kupiga kura na kushiriki uchaguzi kamilifu. Kwa hiyo na imani zoezi litaenda vizuri, lakini kama hata itakuwa basi tutajifunza kutoka hapo, lakini na imani tumeelekeza vizuri na watafanya hivyo na zoezi litaenda vizuri.
Licha ya mvua kunyesha katika mkoa wa Mwanza hii leo, lakini wananchi wamejitokeza katika vituo mbalimbali kwa ajili ya kupiga kura na kuwachagua viongozi wao katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na tumetembelea katika vituo mbalimbali wilayani Misungwi na kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao wamejitokeza kuweza kupiga kura, ikiwa ni pamoja na viongozi mbalimbali katika wilaya ya Misungwi pamoja na mkoa wa Mwanza. Kutoka hapa katika kituo cha kupigia kura wilayani Misungwi mkoani Mwanza, Emmanuel Meshak, TVE.
Asante sana Emmanuel Meshak kwa taarifa hiyo. Zoezi la upigaji kura katika wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam limekamilika huku mamia ya wananchi wakijitokeza kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa licha ya wilaya hiyo kukumbwa na taarifa za msiba wa mbunge wa jimbo hilo Dr. Faustin Ndugulile. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Akizungumza baada ya kushiriki katika zoezi la uchaguzi, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Halima Bulembo amesema zoezi hilo kwa manispaa ya Kigamboni limeisha salama licha ya dosari ndogondogo zilizojitokeza. Hata hivyo, ziliweza kupatiwa ufumbuzi.
Changamoto ndogo ndogo tu za kawaida za watu kutotambua eneo lake la kupigia kituo chake. Kama kuna kituo A, B, C, unamkuta anaenda C badala ya A, kwa anaelekezwa wewe ni wa A, kaangalie B, kaangalie C. Matarajio yangu mimi ni kuona uchaguzi huu unamalizika kwa amani na utulivu, na matokeo yanatangazwa vizuri na watu wanapokea kile ambacho walikuwa wanakitarajia.
Akizungumzia baadhi ya dosari hizo ikiwemo majina kufutika, pia baadhi ya wananchi kutoyaona majina yao, afisa uchaguzi wilaya ya Kigamboni Magdalena Malunda amesema kufuatia changamoto hiyo walitumia njia ya kutafuta kitabu walichojiandikishia hapo awali, lakini pia kwa kuangalia na kuthibitisha jina la wapiga kura na kisha kuchapisha upya baadhi ya orodha za majina ambayo hayakuonekana ili yaonekane sawa na hivyo kutatua changamoto hiyo.
Changamoto ya majina tumeipata. Kuna baadhi ya vituo majina yale yamefifia, hayasomeki vizuri. Kwa hiyo hatua tuliyoichukua ni kwamba tumewaelekeza wasimamizi, kwa wale ambao hawaoni majina yao vizuri waende, kwa sababu kuna kitabu ambacho ni original ambacho wanacho wasimamizi. Kwa hiyo asipoliona jina lake kwenye orodha ambayo imebandikwa nje ya kituo, basi anaelekea kwa msimamizi kwenye kile kitabu atapatiwa jina lake. Na labda niseme kwamba kuna baadhi ya vituo tulivisogeza karibu na wananchi, kwa maana kulikuwa na kituo mama, baadaye wananchi wakaona wasogezewe vituo karibu zaidi. Kwa hiyo tukavisogeza karibu zaidi na wananchi. Katika vile vituo kuna wapiga kura waliorodheshwa. Kwa hiyo wao waliorodheshwa kwenye kituo mama, lakini kituo ambacho kilisogezwa pengine imetokea wamepelekwa pale, na si mbali sana na kituo mama. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wanaokuja kupiga kura, in case imetokea kwamba jina lake halijaonekana kwenye hichi kituo mama, ambacho kituo jirani pia kilichosogezwa kiko jirani kabisa na kituo hicho, basi anatakiwa aende kwenye kituo jirani ili aweze kuona jina lake na akapige kura.
Nao baadhi ya wananchi walijitokeza kushiriki katika uchaguzi huo. Wakizungumza, wameishukuru serikali kwa kuweka mazingira rahisi ya wao kushiriki zoezi la uchaguzi, huku wakisisitiza wananchi wenzao kujenga tabia ya kujitokeza kufanya maamuzi kupitia uchaguzi.
Zoezi naliona linaendelea vizuri.
Kinanivutia utulivu na imani ya watu tunayo kubwa sana. Changamoto sio kubwa sana, ni nzuri tu cha kufurahisha.
Zoezi linakwenda vizuri, isipokuwa kuna changamoto kidogo, wale wazee wanakuwa hawajui, hawaoni majina yao wapi yameandikwa, hawajui banda gani lipo. Lakini mimi nafikiri kama utaratibu utaenda vizuri, wao wasimamizi watawapa maelekezo hao wapiga kura watafutie majina yao mle kwenye karatasi, zoezi litakwenda kwa urahisi kabisa. Mazingira yako mazuri na hakuna shida yoyote. Bahati nzuri wasimamizi wanatoa ushirikiano wa hali ya juu.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Wananchi mkoani Kigoma wametoa maoni yao kuhusu mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa ambao umefanyika leo, huku baadhi wakieleza kuridhishwa kwao na maandalizi na utekelezaji wa zoezi hilo. Taarifa na Isaac Aaron ina taarifu zaidi.
Kwa wiki kadhaa, watu wengi wanaotumia simu za mkononi umekuwa ukipata ujumbe ukielezea kuhamasisha kwenda kupiga kura, na kwa kunukuu umekuwa ukisema kura yako ina thamani kuwa sehemu mabadiliko unayotaka. Mabadiliko hayo yameanza leo baada ya zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa kufanyika kote nchini, na kwa hapa manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma, wengi wa wananchi waliojitokeza kupiga kura wameeleza kuridhishwa na hatua ya zoezi hili.
Nimefika kituoni hapa, zoezi liko vizuri, hali ya usalama imeimarika vizuri, lakini pia kuna utulivu wa hali ya juu, wananchi ni watulivu. Na niseme tu kwamba mazingira yamerahisishwa sana, haichukui muda mrefu kwenda kufanya kwanza kufanya mchakato wa kupiga kura, kuchukua kura mpaka kwenda kumaliza na kupiga zoezi na kufanya uchaguzi wenyewe wa viongozi wetu.
Ila changamoto kidogo ambayo ninaiona, labda kama mtu tangu mwanzo tungepata taarifa kwamba tuangalie majina, kwa sababu unaweza ukachelewa kuangalia majina.
Mkuu wa mkoa wa Kigoma, kamishna mstaafu wa jeshi la zimamoto na uokoaji Tobias Andengenye, naye alifika kwenye kituo cha kupiga kura kutimiza haki yake, na baada ya zoezi hilo akaeleza hali ilivyo kwa mkoa mzima kuhusu mchakato huo.
Mpaka sasa hivi hali kwa kweli ni shwari. Katika maeneo tuliyopita wananchi wamejitokeza, lakini bado tunaendelea kutoa wito kwa sababu lengo letu ilikuwa ni kuona kila mtu aliyejiandikisha, ukiacha yule ambaye pengine amepoteza maisha au amepoteza sifa katika kipindi hiki tangu alipojiandikisha, huyo ndio tusimuone kwenye kupiga kura. The rest ulijiandikisha, wajibu wako unaofuatia ni kuja kupiga kura, ili viongozi wetu ikiwezekana waje wapate kwa kweli kura za kutosha zitakazowapa pia confidence ya kusema kwa kweli watu wengi walinichagua, waliniamini na mimi napaswa kuwarudishia ile imani. Kwa hiyo wingi wa kura pia ni jambo zuri la kwa kiongozi ambaye mnataka kumchagua. Akishinda kwa margin ya kura moja tofauti kidogo inamletea na yeye unyonge. Kama tuna viongozi ambao sisi wenyewe tunawapenda, tumeamini wanachokisema na kwamba wanatuongoza vizuri, tujitokeze kwa wingi, tuje kwenye kura pale pia tuwathibitishie kwamba sisi uamuzi wetu ni huyu.
Kwa mkoa wa Kigoma, zoezi la kupiga kura limeenda sambamba na upandaji miti katika vituo vya kupigia kura, lengo likiwa ni kuendelea kutunza mazingira.
Kama kila mpiga kura katika mkoa wetu atapanda mti mmoja, tutakuwa na miti 1,200,000 kwa sababu ya zoezi hili. Tunafahamu sisi wote na sio siri, tumekata sana miti, lakini uwezo wa kupanda miti kurejesha ile tuliyokata au hata kuzidisha tunao. Tunaenda kutoa mfano kwa kupanda mti mmoja, lakini pia kutoa wito kwa watu kupanda miti, na sana sana kupanda miti ya matunda. Itatupa faida nyingi.
Asante sana Isaac kwa taarifa hiyo. Afisa mtendaji wa mtaa wa Keko Machungwa wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, Sara Dhahabu, amekanusha madai yaliyotolewa na mawakala wa chama pinzani kwamba wamezuia kushiriki zoezi la kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Taarifa iliyoandaliwa na Recho Chacha inasomwa na Goodluck Msola.
Akizungumza na TV Habari, Bi Dhahabu ameeleza kuwa madai hayo hayana msingi wowote na yanapotosha wananchi kuhusu uhalisia wa mchakato wa uchaguzi. Amesema kuwa kama mtendaji wa mtaa amethibitisha kwamba maandalizi yote ya uchaguzi yalizingatiwa, taratibu na sheria za nchi, na mawakala wa vyama vyote walipatiwa vibali na maelekezo ya kushiriki kikamilifu katika zoezi hilo. Hakuna wakala waliokatazwa ama kuzuiwa katika utekelezaji wa majukumu yao.
Wao wenyewe wameamua kwamba waondoke kwa sababu utaratibu wao waliokuwa wanataka waufanye haujakamilika kama walivyokuwa wanatarajia. Sheria haituzuii sisi kuto kuendelea na uchaguzi. Wakala kuto kuwepo kwenye chumba cha kupigia kura, sisi haituzuii kuto kuendelea na uchaguzi. Kwa hiyo uchaguzi unaendelea kama kawaida.
Ameongeza kuwa vituo vya kupigia kura katika eneo la Keko Machungwa vilifunguliwa kwa wakati na wapiga kura walihimizwa kushiriki kwa amani na utulivu.
Sanjari na hayo, amewataka wananchi na wadau wa uchaguzi nchini kuhakikisha wanalinda amani na utulivu, wakati huu akiwataka wale wenye malalamiko yoyote kuyawasilisha kwa mamlaka husika ili yashughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Katika hatua nyingine, TV Habari imezungumza na baadhi ya wananchi waliojitokeza kupiga kura katika vituo mbalimbali vya wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam.
Mimi kama nilivyojiandikisha, mimi ni mjumbe ambaye katika chama changu nimekwenda, nimeona jina langu nimepiga. Nimeona jina langu nimefanyaje? Nimepiga. Na wengine wanakuja wanaoneshwa majina yao, wengine si hayapo, wengine wanapiga wanaondoka. Lakini hakuna tatizo katika kupiga kura. Tatizo katika kuletwa watu wanapiga kura ambao sio sahihi. Hilo ndo ninalozungumza mimi. Utaratibu unatakiwa ufuatwe. Serikali imetoa tuchaguane, na watu wanatakiwa wachague katika serikali ya mitaa wale wahusika wanaokaa, umesikia, wanaokaa katika maeneo husika. Kama wanakaa katika maeneo husika, kuna wapiga kura wanakuja, hawakai katika maeneo husika. Kwa hivyo utaratibu unatakiwa tuukubali.
Kutokana na matokeo yatakayotoka, sisi tutapokea vizuri na mgombea yote atakayotangazwa, sisi tuko tayari kushirikiana naye kwa kila hali.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Wananchi na viongozi wa vyama vya siasa kutoka kata mbalimbali zilizopo ndani ya mkoa wa Shinyanga wamejitokeza kupiga kura uchaguzi wa serikali za mitaa na kuzungumza namna utaratibu wa upigaji kura, huku akilalamikia baadhi ya changamoto kwenye baadhi ya kata kutokuwa na orodha ya wapiga kura katika vituo vya kupigia kura. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Wakizungumza na TVE Habari, baadhi ya wananchi wa kata mbalimbali zilizopo katika mkoa wa Shinyanga na kuelezea matarajio yao kwa viongozi waliowachagua na kuwataka kuhakikisha wanatatua changamoto zilizopo katika maeneo yao.
Uongozi hauwezi kukamilika kuanzia ngazi ya rais bila kuwa na viongozi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kwamba tunapokuwa tunazungumzia maendeleo, maendeleo yanaanzia huku. Tusipowachagua hawa na tukachagua viongozi ambao watatuongoza vizuri, maana yake ni kwamba tutabaki kwa watu wa kulalamika tu kwamba hamna serikali inafanya maendeleo, lakini kumbe sisi wenyewe hata uwajibikaji wetu bado ni mdogo.
Kwa tunaomba sasa wale viongozi watakaochaguliwa sasa hivi wawe na moyo wa kutusaidia kama sisi wanamtaa, sababu tuna shauku kubwa ya kuchagua kiongozi ambaye atasaidia shida zetu kwenye mitaa yetu.
Changamoto kwa kweli hakuna tatizo, kwa sababu hapa tulikuwa tuna vituo vilikuwa ni vitatu, lakini baadaye tumekuwa hiki kituo cha bustani ya miti, ambapo katikati hapa kituo cha pili kumewekwa vituo A na B. Kwa hiyo watu ambao walikuwa huku wamezidi, wengine wa majina yao yamekwenda kule juu, ndio changamoto ambayo ilikuwepo, lakini mambo yanaendelea vizuri na watu wako makini katika zoezi hili na wanajitokeza kwa wingi.
Tony Mnyawami ni katibu wa Chadema kanda ya Serengeti, amesema kuwa licha ya kuwepo utaratibu mzuri wa upigaji wa kura, bado kuna changamoto kwenye baadhi ya kata ikiwemo kata ya Ndala na kata ya Ngokoro kutokuwa na orodha ya majina ya wapiga kura kwenye vituo hivyo.
Changamoto kubwa ya maeneo mengi kwa Shinyanga mjini, hakuna orodha ya wapiga kura kwenye vituo, na viongozi wangu wameshafanya mawasiliano na msimamizi wa uchaguzi na naambiwa yupo hapa, ametoka kuwasiliana nao sasa hivi kwamba ataenda huko Ndala kushughulikia hiyo changamoto. Muhimu sana hili zoezi liende kwa haki, taratibu zote zifuatwe, orodha ya wapiga kura iwepo, watu wakaguliwe, watambuliwe kama ambavyo kanuni zinasema.
Zoezi linaenda vizuri, lakini kidogo lina walakini katika mtaa wangu, especially kwenye kile kituo cha shule ya msingi Lubaga, hakuna orodha ya wapiga kura, wanatumia vinotebook kuandika. Unapofika pale wanakuandika kwenye notebook, alafu ndo unapiga kura. Na ukiangalia hii katika sheria hazipo.
Tolea ufafanuzi wa changamoto zilizotajwa na katibu wa Chadema kanda ya Serengeti, msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri ya manispaa ya Shinyanga ambaye pia ni mkurugenzi wa manispaa hiyo, anabainisha haya.
Baadhi ya vituo ni vya wazi, havikuweza kufanikiwa kuwekwa kwenye majengo ya umma kama ambavyo yapo majengo mengine ya umma ya hospitali, zahanati, shule. Ukifika pale unakuta orodha imebandikwa kwenye ukuta. Lakini maeneo mengine ya wazi, mfano mzuri ni hiki kituo. Hapa hatuna jengo la umma. Tulichofanya, tumetengeneza tenti nzuri kama ulivyoona inapendeza, lakini huwezi ukabandika kwa sababu hapo haparuhusu kubandika. Kwa hiyo ni maelewano kati ya mawakala Wa vyama vinavyopigiwa kura hapa, kwamba sasa kutokana na changamoto hiyo wao wanaelewana kwamba akija mpiga kura aulizwe jina, na kwa sababu madaftari yapo, orodha yenyewe ipo, anaulizwa, anaonyeshwa jina lake, baada ya kutaja jina anafuata hatua zote, anapiga kura.
Nikiripoti kutoka hapa katika moja ya kituo cha upigaji wa kura kilichopo katika kata ya Ndala, halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, mkoani Shinyanga. Mimi ni Mwamvita Mkondo.
Asante sana Mwamvita kwa taarifa hiyo. Kufuatia zoezi la uchaguzi, wananchi wilayani Mufindi wamepongeza namna maandalizi yaliyofanyika na kufanya uchaguzi uwe wa huru na wa haki. Shalom Robert kutoka Mufindi anaripoti zaidi.
Katika uchaguzi huu makundi maalum yamezingatiwa na kupewa kipaumbele, ambapo wanawake, wajawazito, wazee na watu wenye ulemavu wamepewa kipaumbele cha kutimiza haki yao ya kikatiba.
Nimeona wazee wakiwa wanasaidiwa na walemavu wakiwa wanasaidiwa, kwa sababu wao hawajapanga foleni kabisa. Kwa hata ikiwa imetokea wale ambao wanasimamia pale mlangoni, nimeona wakiwa wanasimamisha watu ili wazee waingie na wale walemavu waingie.
Imani ya wananchi waliojitokeza kupiga kura ni kuwapata viongozi bora, na hii ikiwa ni maandalizi makubwa ya uchaguzi wa serikali kuu hapo mwakani 2025.
Uchaguzi huu wa serikali za mitaa kwa mwaka huu kwangu binafsi naona umekuwa na mwamko mkubwa tofauti na chaguzi zilizopita. Kituoni watu wamejitokeza kwa wingi sana. Nimefika hapa asubuhi, nimekuta watu wengi sana wa rika zote, wazee, wanawake na vijana, na nimepata nafasi ya kupiga kura kuchagua viongozi ninaowataka. Na kwa kipekee ninaipongeza serikali kwa namna ambavyo imefanya maandalizi ya kutosha na kufacilitate zoezi hili la uchaguzi. Kwa naamini tutapata viongozi bora kutokana na kura ambazo tumewapigia.
Awali akizungumzia zoezi hilo, mkuu wa wilaya Mufindi Dr. Linda Selekwa alihimiza amani katika vituo vyote, huku mwenyekiti wa CCM wilaya Mufindi George Kavenuke akihitimisha kwa kusema uchaguzi umekuwa wa haki na wazi na kila chama kilipeleka mawakala wake.
Niendelee kuchukua nafasi hii kuwahimiza wananchi wote tutunze amani katika siku ya leo, lakini zaidi tujitokeze kwa wale ambao bado hawajajitokeza kupiga kura.
Hali iko shwari, kuna amani na utulivu, hakuna shida yoyote mpaka sasa. Tunaendelea kuangalia kwa makini. Chama cha Mapinduzi tuko jirani sana kuangalia kwa makini kwamba tuone uchaguzi unakwenda vizuri. Mpaka sasa uchaguzi unaenda vizuri.
Mtazamaji, kama unavyoona nyuma yangu ni umati wa wananchi ambao wamejitokeza katika eneo hili kwa ajili ya kutimiza haki yao ya kikatiba, kuwapigia kura viongozi wa serikali za mitaa ambao wanawahitaji waongoze katika kipindi cha miaka 5 tena. Ikumbuke kuwa pia uchaguzi huu ni maandalizi makubwa kabisa ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, uchaguzi ambao tutachagua viongozi wa ngazi za kitaifa akiwemo Mheshimiwa Rais, wabunge pamoja na madiwani. Na wananchi wamejitokeza kwa wingi kabisa kuweza kutimiza haki yao ya kikatiba. Nikiripotia runinga ya TVE kutoka katika mkoa huu wa Iringa, mimi ni Shalom Robert.
Asante sana Shalom kwa taarifa hiyo. Ikiwa leo umefanyika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, wananchi wilayani Ubungo wamejitokeza kwa wingi kutumia haki yao ya kupiga kura kuanzia majira ya saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Mrisho Mapeo ameandaa taarifa zaidi.
Kamera ya TVE Habari imetembelea kwenye vituo mbalimbali vilivyopo kwenye mtaa wa Tegeta A, kata ya Goba, wilayani Ubungo, ikiwemo kituo cha shule ya msingi Tegeta A, na kujionea hali halisi ya uchaguzi, ambapo wananchi wamepata fursa ya kuzungumzia uchaguzi huo.
Asubuhi baada ya kufika hapa kulikuwa umetokea tatizo ambalo kwa majina yalikuwa hayajabandikwa. Kwa hiyo ikaleta tafrani kwa wananchi, hatimaye hata tukabidi kuwaeleza askari. Sasa watu wamejaa na ukiangalia majina hayajabandikwa, tunafanyaje? Bado dakika 5 za kwanza kupiga kura. Lakini tunashukuru Mungu ushirikiano ulionekana baada ya kuwaeleza au ambao watu watume, na hatimaye kwamba wakasema hatujapewa mamlaka ya kuweza kubandika majina, lakini tumepewa mamlaka ya kuwasoma jina moja moja. Kwa sababu majina ni mengi, ilienda hatua kwa hatua hadi hatimaye dasi alipokuwa amefika. Dasi alipofika akasema sasa wabandike majina.
Sikia amani na furaha kwa sababu nimepata haki yangu ya msingi. Ile kidogo kwa kuna changamoto majina. Majina yalikuwa yakiitwa watu hawasikii, ila tunashukuru tulitoa taarifa, viongozi wetu wakafika sehemu ya tukio wakatubandikia majina ukutani.
Kwa hiyo kila mtu sasa hivi anazunguka, anasoma jina lake, anaingia, anapiga kura.
Aidha, TVE Habari imetembelea katika kata ya Mbezi wilayani Ubungo na kujionea watu wakiendelea na zoezi la kupiga kura, ambapo wananchi kwenye kituo cha shule ya msingi Mbezi wamepata fursa ya kueleza namna ambavyo wametumia haki yao ya kupiga kura.
Utaratibu upo ni mzuri. Ni mzuri, kila anayefika hapa anaangalia jina lake nje kama mnavyoona. Watu wanaangalia majina yao, wakimaliza wanakalili na namba zao, wanaingia ndani kusudi kurahisisha zoezi la upigaji kura kwa waliopo ndani na kuepusha zile foleni.
Mimi nimefika tangu saa 2 niko hapa na nimewasaidia baadhi ya watu ambao walikuwa hawaoni majina yao, niliwasaidia wakapata majina yao wakapiga kura. Tangu asubuhi kama mwananchi wa Mbezi Center, changamoto kubwa niliona ya watu ambao wengine hawaoni yani yale majina. Kwa hiyo wanakuwa wengine wanaondoka.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Mbezi Ismail Malata ameeleza namna uchaguzi ulivyoendeshwa kwa kufuata taratibu zote, ikiwemo kutoa kipaumbele kwa wamama wenye watoto na wajawazito.
Kulikuwa kuna changamoto mara ya kwanza, namna ya kuweza kupata majina yamechanganya changanywa, lakini tumekuwa na watu ambao wanawasaidia, hususan wale watu wazima ambao hawajiwezi kusimama, tunawapa priority kubwa ya kuangalizia majina yao, lakini sambamba na kuwapa kipaumbele cha kuhakikisha atakavyoona jina lake na namba yake akaweze kupiga kura ili aende nyumbani akapumzike. Sambamba na wamama wenye watoto pia, lakini hata kina mama wale ambao ni wajawazito tunawapa nafasi ya kwanza kabisa kuhakikisha wao ndio kipaumbele cha kwanza, wanapiga kura na waende nyumbani wakapumzike.
Hata hivyo, TVE Habari imepata fursa ya kuzungumza na mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo Juma Jafar Nyaigesha, ambaye amesema uchaguzi umekuwa na utulivu mkubwa bila ya uvunjifu wa amani, na amewataka watu kuendelea kuwa watulivu hadi mwisho.
Ni siku ambayo ilikuwa inasubiriwa na Watanzania wote kwa maana ya kupiga kura kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa, kwa maana wenye viti wa mitaa, vijiji na vitongoji pamoja na wajumbe wao. Swala msingi ni kwamba ni uchaguzi kama chaguzi nyingine za kawaida. Watu vituo vimefunguliwa saa 2 asubuhi, hakuna kifaa kilichokosekana katika vituo vyote, vifaa vyote vipo, ni madaftari watu walikojiandikisha, wino upo na wasimamizi wapo na maaskari wa kuangalia usalama wapo, na wananchi wanapita kwa uhuru wakiangalia, wakienda kwa ajili ya kuangalia kwa daftari jina lake na kupiga kura na kuondoka.
Asante sana Mrisho Mapeo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali yaahidi kuendelea kuchukua hatua kuboresha mifumo ya kikodi nchini.